Huyo ni Mayasa Mzandi ambaye ni kapteni mkuu wa kivuko cha MV Mafanikio na mwanamke pekee anayefanya kazi ya kuendesha kivuko hicho kinachosafirisha abiria na mizigo kati ya Msemo na Msangamkuu hapa mkoani Mtwara, kusini mwa Tanzania. Dada huyu ni mwajiriwa wa serikali kupitia wakala wa ufundi na umeme TEMESA chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Kapteni Mayasa ana uzoefu wa kazi za baharini kwa zaidi ya miaka 10. Alianza kufanya kazi hiyo baada ya kusoma kozi mbalimbali ikiwemo ya ubaharia, kuwa afisa wa meli na nyinginezo katika chuo cha Dar es Salaam Marine Institute.
Kwa hiyo mwanzo nilikuwa tu kama nilikuwa steward kawaida na nilikuwa nafanya kwenye passenger ship. Chombo changu cha mwanzo ambacho nimefanyia kazi kinaitwa MS Sepide. Wengi watakuwa wanakifahamu.
Kapteni huyu anasema kilichomvutia kufanya kazi ya kuendesha vyombo vya baharini ni kutaka kuudhihirishia ulimwengu kwamba sio wanaume pekee ndio wanaweza kufanya kazi hizo, bali hata wanawake nao wana uwezo huo. Na matamanio yake siku moja ni kuendesha meli kubwa za mizigo zinazosafiri kutoka taifa moja hadi jingine.
Natamani niendeshe chombo kikubwa tu kama yani cargo ship kama hizi zinaingia tenka hivyo, sababu hapa nipo ila nina mtazamo wa kwenda ku upgrade zaidi. Yeah.
Changamoto sehemu ya kazi ni jambo la kawaida, na kwa upande wake anasema alianza kukutana nazo tangu siku ya kwanza alipoanza kufanya kazi hiyo baada ya abiria kuona mwanamke anaendesha kivuko.
Kwa hiyo ilikuwa kama vile yani unashangaa, unaona? Kwa hiyo utaendesha kwa mtu ni mwanamke, wenyewe sema mae, kumbe ni mae. Mwanamke anaweza, yani hivyo wakawa kama wana wasiwasi. Sasa ile mtu anaona kwamba tunaenda salama tunarudi, kumbe anaweza, yuko vizuri, unaona.
Mayasa anasema tukio kubwa ambalo hatalisahau katika maisha yake ya kazi ni la mwaka 2012 baada ya kupinduka kwa boti ambayo ilikuwa inafanya safari kati ya Dar es Salaam na Zanzibar, yeye akiwa kapteni msaidizi.
Haijafika hata robo saa wakati mimi nimekabidhi, ukaja upepo na ile rolling, yaani ndio ilichanganya. Kwa hiyo ikapiga wimbi la kwanza, chombo kikaenda kikarudi, la pili kikaenda kikarudi, ya tatu hiyo ndio ilicapsize kabisa.
Eric Mshamu ni baharia katika kivuko hicho cha MV Mafanikio ambacho kinaendeshwa na Kapteni Mayasa.
Inaweza ikawa kama ni motivation kwa wengine kwamba wanawake wanaweza, tena wanaweza bila hata kuwezeshwa, wenyewe tu wakiamua wanaweza, kama Captain Mayasa alivyojaribu kuthubutu na kaweza. Pia vile vile tunaona kabisa kazi yake anafanya vizuri kama wa kiume tu, japokuwa yeye ni wa kike.
Nao abiria wameonyesha kufurahishwa na utendaji kazi wa Kapteni Mayasa, licha miongoni mwao wapo wanaokiri walikuwa na hofu kuona kazi hiyo ikifanywa na mwanamke.
So tulikuwa tunaogopa kivuko, ila tulikuwa bado hajawa mtaalamu zaidi, lakini sasa hivi ameshakuwa mtaalamu zaidi na tunamwamini kabisa.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi, sio kubweteka tu majumbani. Tufanye kazi, tutoke majumbani kwetu, tusimame imara.